Yaani mimi tu nijisemee ukweli, mimi mambo ya mimi kwanza siamini kwenye collab. Angalia nyimbo zangu nyingi.
Nyingi unasimama mwenyewe.
Nasimama mwenyewe kwa sababu najuaga madhara ya collaboration. Stamina shai kun surprise, baada Stick kashani surprise. Kwa najua hapa nikiplace mtu mwingine na yeye atani surprise vile vile. Wasanii tuna ego sana. Wasanii tuna ego sana. Yaani wasanii hatutaki tunabebanaga kwenye mdomo na kwenye mamaiki hivi, lakini ukija upande wa kazi, ukitaka uonekane hangaika mwenyewe. Ndio kitu ambacho mimi naamini pia. Lazima mimi nihangaike mwenyewe. Ukiona nafanya kiki, nafanya nini na nini, ni kwamba ninatengeneza njia zangu ambazo najua zitasababisha nikae sehemu nzuri, sio njia ambazo zitakuja zitanipelekea nianze kulia. Mimi sina hela ya kusema labda niende nikamlipe Mange Kimambi, nimlipe nani, nimlipe nani, sina hizo hela. Kwa mimi kwa kuwa sina hizo hela, nikitaka kukutengenezea wewe attention unifuatilie mimi, naweza nikafanya chochote, nikachukua hata mdada mmoja wa Sinza nikamwambia wewe, sema una mtoto wangu, nataka nitoe nyimbo inaitwa Sijawahi Kuwa na Mtoto.
Yeye bwana mtoto.
Ukishaanza wewe ukishaona hivyo, wewe utakuta wenyewe wanaposti huko. Ah, bwana au vipi? Mbona hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa upande sana watu ili wakuchafua watakubadilisha hilo tukio kuwa kweli. Kitu hata kama sio cha ukweli. Kwa hiyo maisha yanakuwaga yanaenda hivyo, lakini mwisho wa siku kama ugali unaingia na mambo yanaingia kuliko kuanza kumpatia. Mimi naijua YouTube. YouTube unaweza ukashangaa labda kwa mwezi ikakupa 400,000, 500,000 au 600,000. Msanii kama mimi ambaye si rahisi sana kuamini kama naweza nikapata show au nikafanya nini, nategemea hela huko na njia zangu nyingine. Kwa hiyo nikishachanganya hizo hela zote tena nichukue nikamrundikie mtu, alafu ndo mtu hivyo tena anakupigia simu unakata unafanya nini? Mimi sionagi umuhimu. Mimi najua message yangu itakukuta popote ulipo. Yaani kama ni muda wake sahihi, nyimbo lazima tu zitapenya. Naamini hivyo. Yaani mimi ni mtu ambaye naamini hivyo.
Na kwenye ile interview pia nilisikia majina mawili, nilikuwa nakuja pia kwa Shoro Brains. Lakini mara baada ya kuzungumza hilo, hawa brothers wamekucheki labda kwa namna yoyote?
Hamna, hawezi kunicheki. Hawezi kunicheki, ila na mimi siwezi acha kuzungumza mpaka anaingia kaburini. Nikikaa hivi tu nikakumbuka bwana jamaa tu huyu naye alishiriki kuniangusha
Kwa mpaka sasa wametia kidonda moyoni mwako.
sana, yani bonge moja la disappointment yani. Sema tu ni vitu vya kawaida. Yani kwa sababu wewe usikute na mimi bwana dogo ana hela gani ya kunipa. Na kweli hela ya kumpa kweli hela nilikuwa sina. Kwa hiyo hata naye alivyofanya hivyo walikuwa ni kitu cha maana. Yani bwana yeye sometimes ili na mimi nijifunze kunitengenezea mazingira mimi ili na mimi kama kuna underground mwingine huko chini atakavuja kunikuta mimi kwenye position eti na mimi tena nimfanyie hivyo hivyo. Ndio maana mimi hata makolabo na watu sina, yani kwa sababu najua. Yani mimi mtu anachekea bwana hizo collab shilingi ngapi? Amesifanye collab. Kwa sababu najua mwisho wa siku kuna kuumizana hapo hapo mbele.
Kuna kauli moja umeizungumzia tena hapo, mimi nabakia hapo hapo kwamba hauna hela hivyo za kumlipa Mange ufanye nini na mambo yaende. Lakini kuna message moja ya muamala wa Mange Kimambi kwenye Instagram account yako. Ile vipi?
Zile pale ni hela ambazo mtu aliuza content yake.
Okay.
Akuuza content, aliuza content yake kupitia mimi. Kwa hiyo maana ule muamala ulifika kwangu.
Kwa ni mtu ambaye alikutumia kumtumia content Mange.
Ehe. Kwamba pitisha hivi, pitisha hivi, hiyo content iende pale naitaka hivi.
Uligeuka content
Ndio ilikuwa hivyo.
we.
Yeah.
Na ulivuta chako ta.
Ah, wewe huwezi amini katika zile sijui zilikuwa 300,000 mimi nilikula 50 tu. Ingawa mimi sio, kwa sababu mimi sio ambaye nilihangaisha mwili. Waliohangaisha mwili wapo.
Kwa mzee katika 300,000 umekula 50,000
Na ni kawaida.
kwa Damange. Okay. Sawa, Yuzzo, as I told you, napenda sana tujikite katika kazi yako. Mwalimu wa Field, moja kati ya project kubwa sana, mizigo kama 24 pale, mingi sana. Ilikuwa bonge moja ya mizigo pale mzee baba. Ilikuwa na ugumu na urahisi kiasi gani na vipi mapokezi ya project ile mzee? Mwana 2023 design kama ilikuwa blessed sana kwako.
Kweli kwa sababu pale nilifanya vitu vingi afu kwa ukubwa sana, yani ile ngoma ile ilikuja ilibadilisha sana maisha yangu kwa sababu ile pale ilikuwa ni point fulani ambayo mimi pia nilikuwa nimeelekea kuchoka sasa. Lakini kanirudishia nguvu yani nikasema sasa hapa saizi hii itakuwa ni unstoppable.
Okay.
Basi ndio tokea hapo ni story nyingine. Na story zitakazokuwa zinakuja sasa hivi, wataenjoy.
Ni kali zaidi ya hii.
Kali sana yani.
Ni project ambayo ulikuwa umeiandalia album kabisa au just a mixtape?
Nilikuwa nimeandalia mixtape lakini nilikuja nikabadilisha jina baada ya kuona kwamba imeondoka.
I say.
Iliondoka ile bwana, ile iliondoka.
Niona mzee.
Iliondoka sana. Kwa hiyo ilibidi tu mwisho wa siku nitengeneze album niipe jina hilo la Mwalimu wa Field. Kwa sababu pia mimi ni mwalimu, afu baada hapo ni mwenyewe nikagoma kabisa masuala ya walimu. Nikasema bwana mimi sitafundisha, nikaingia kwenye mbanga zangu. Ile ngoma niliandika mwaka 2019 nikiwa field.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Na
ilianzia pale.
okay. Ulishakutana na changamoto kama zile maana?
Yeah, nilikutana nazo. Ndio maana.
Okay. Sawa. Project hii ambayo inakuja saizi, kuna moja kati ya show inayotarajia weekend hii. Chochote ambacho napenda kushare na mashabiki zako, maelekezo zaidi namna ya kuja kukusupport, kupata tickets na kwa nini umechagua tarehe hii.
Bwana, show hii ni show yangu ya kwanza, ni kama anniversary ya miaka yangu mitatu mitano tukiwa nimemaliza chuo, nimefanya nini, sikuwa kuwekaga tamasha au show, kwa nimeiweka hii kwa namna ya kitofauti ambayo inaweza kidogo ikabadilisha hata maisha yangu. Kwa hiyo mimi lengo langu kubwa ni ku give out. Moja kati ya mauzo nitakayopata kwenye ile show pia nitapeleka kituo cha watoto yatima. Lakini nguvu kubwa ninayohitaji kwa watu ni kwamba wanisupport. Nimechagua tarehe 4 ambayo najua itamkia tarehe 5 ili pia nikate na keki usiku huo kwa sababu itakuwa ni birthday yangu. Lakini pia ni show ambayo inakwenda kutafsiri tuko wapi. Ni show ambayo itaenda kutafsiri tuko wapi, yani tuko upande gani. Kwa hiyo upande ambao tutakuwa tupo, nafikiri ndo kila kitu hapo tutaanzia hapo, safari itaanzia hapo. Nafikiri watu watajionea. Hatari, nimeongea na wakazi akaniambia atakuja pia.
Okay.
Ongea na Master J, watu wengi sana watakuwepo pale kusupport.
Okay. Sawa sawa, watu wengi sana watakuwa pale kusupport, ambao nimeona asilimia kubwa hapa ni rappers sana. Wewe huwazimii kabisa wasanii wetu wa Bongo Flava? Na kuna muda design kama wao wana nguvu sana kuliko ninyi.
Sasa mimi ndio vitu pia ambavyo mimi siviamini.
Asante. Kwa nini huamini hilo mzee?
Yaani mimi siamini, mimi naamini kwamba tu ni position, mtu aki position ambayo mimi position ambayo utajiweka itakuwa hivyo hivyo. Wasanii wa hip hop wakiendelea kuamini wasanii wa Bongo Flava wana nguvu sana, itazidi kuwaumiza.
Kwa hiyo unajiona on the same table na Harmonize, Diamond Platnumz.
Tuko pale kwa sababu keki ya taifa ni kubwa, kila mtu anakula share yake. Ndio maana Diamond anaweka post ile to yuko kwenye top 10 na mimi nimeposti nipo kwenye top 10.
Anyway, tumalize na hii kuwepo kwenye orodha ya rappers ambao wamefanya poa sana kwa mwezi wa kwanza huu unaoisha. Kwenye top 10 namba 10 amefunga YUZZO Mwamba. Hii ina maana gani kwako?
Hii ina maana kubwa sana tu, lakini pia ni kama kuwapatia watu attention ya bwana.
Kuna kijana anatakiwa azingatiwe.
Msichukulie poa, msichukulie poa jitihada za mtu.
Shukran sana Yuzzo. Chochote kwa fans wako na lolote lile ambalo ungependa yule ambaye anapenda muziki mzuri kutoka kwa Yuzzo.
Ya bwana, huu mwaka huu sio mwaka wa kusema niseme chochote. Huu mwaka chochote kitaongea chenyewe.
Kwa ni mwaka ambao unahitaji maneno mengi, just an action.
Ya. Maana da kila mwaka waga nikiambiwa niseme chochote nasema afu sitimizi.
Kwa chochote kitimie kwanza.
Kitimie kwanza chenyewe.
I say, anyway, tulikuwa na YUZZO Mwamba, moja kati ya washikaji ambao nimekueleza mwanzo ni storyteller mzuri sana. So ukizungumzia katika vijana ambao wanafanya poa sana katika upande wa storytelling, wewe kama ni moja kati ya watu ambao wanapenda rap, basi YUZZO Mwamba hutoacha kumtaja. Na kwa nini hutoacha kumtaja? Kwa sababu hata namba zake YouTube hazidanganyi kabisa. Utamtaja Rapcha, utamtaja P Mawenge, lakini YUZZO Mwamba yuko pale. Anatoka familia ya 047, moja kati ya namba ambazo yeye anaziamini. Next time nikikutana naye, Atatueleza kuna siri gani kwenye namba hii, lakini changamkia fursa, pita kupitia page yake. Tayari ana show ambayo anaenda kuifanya tarehe 4 mwezi huu, weekend hii, na anasema ni moja kati ya anniversary ya miaka kadhaa tangu aanze hizi harakati, lakini si anniversary peke yake, lakini pia anaenda kurejesha kwa jamii kile kidogo utakachokichangia kwa kununua tiketi yako moja kwenda kumsapoti Mwamba, basi utasapoti hata kituo mojawapo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu na yatima hapa Tanzania. Hii ni Hatua TV, pita Instagram na YouTube channel yetu, lakini pia Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.